Hadi sasa watu wengi tunatamani kungekuwa kuna kipimo maalum kabisa kwa ajili ya kutambua upendo wa mtu. Kwa mfano leo hii unampima mpenzi wako kama kweli anakupenda na anakupenda kwa kiasi gani, kwa sababu vitu ambavyo tunaviona, basi hiki kipimo tungempa Paula aweze kumpima Rayvanny. Kuna jambo ambalo Paula amelifanya na alilifanya siku ya jana, basi hili jambo limeleta gumzo kubwa sana na watu kuhisi kwamba huenda hapendwi kabisa na Rayvanny. Moja kwa moja kupitia Instagram story ilikuwa ni kubwa sana kuhusiana na issue nzima ya Paula, Rayvanny, bila kumsahau Fahyvanny, baada ya kusemekana kwamba Rayvanny pamoja na Fahyvanny wamerudiana. Sasa natarajia sana kuona Paula atafanyaje au Paula ataongea nini. Moja kwa moja kupitia ukurasa wa Instagram jana wa Paula aliposti picha ya Rayvanny nzuri kabisa, na pale chini akamsifia kwamba katika vitu ambavyo anavipenda sana kutoka kwa Rayvanny, anapenda sana macho ya Rayvanny. Of course Rayvanny ana muonekano mzuri, lakini Paula amesema ana data na anapagawa sana na macho ya Rayvanny. Hiyo ilishangaza watu wengi sana kwa sababu watu tulihisi kwamba huenda sasa hivi Rayvanny pamoja na Paula hawapo sawa, lakini Paula anaonekana bado anampenda sana Rayvanny. Na hapo hapo akaendelea kuposti picha nyingine. Kuna hii picha ilimuonesha mtu ambaye amefungwa sikio, yani hata aambiwe nini na watu kwamba Rayvanny hakupendi wala nini, huyo mtu anaonekana fungwa sikio, na hicho ndicho ambacho Paula amemaanisha kwamba hata aambiwe na nani kwamba Rayvanny hampendi, lakini yeye anamjua Rayvanny yupoje na amefunga masikio kabisa kwamba hasikilizi neno kutoka kwa mtu yoyote. Kuna vitu ambavyo alivyovifanya jana vimeleta gumzo kubwa sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na watu wanasema Paula aache kujipendekeza kwa Rayvanny kwa sababu Rayvanny sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye yuko busy kabisa na maisha yake na anaonekana mtu ambaye hamjali tena Paula. Kwa picha ambayo Paula aliposti jana, ingekuwa ni siku za nyuma, basi Rayvanny angechukua ile picha angeriposti kupitia Insta story yake, na yeye pia ange screenshot na kuiweka kwenye Insta story yake kama ambavyo ilikuwa siku za nyuma. Kwa mfano siku za nyuma Paula akimposti Rayvanny, basi Rayvanny moja kwa moja na screenshot na anaweka kwenye Insta story yake ili watu wote waone kwamba amepostiwa na Paula. Lakini jana amepostiwa na Paula, na alichokifanya Rayvanny hakuriposti wala kucomment chochote na kufanya chochote. Moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram ya Rayvanny aliendelea kuposti vitu vyake vya kawaida, muziki na nini, lakini hakuposti ile picha ambayo amepostiwa na mwanadada Paula. Hili jambo watu wengi wanasema ni kama Rayvanny amempotezea hivi Paula, na ni kama Rayvanny ameonyesha dharau hadharani kabisa kwa Paula kwa hiki kitendo, kwa sababu tulitarajia kuona kwamba Rayvanny ataandika chochote au Rayvanny ataichukua ile picha, ata screenshot na kuweka kwenye Insta story yake na vitu kama hivyo, lakini Rayvanny hakufanya chochote, na hii ni wazi kabisa kama alikuwa amedharau na amepotezea kile kitu ambacho Paula amekifanya. Bado kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanya Watanzania wazidi kushangaa Paula ana moyo wa aina gani, kwa sababu juzi Mange Kimambi ametupa taarifa kwamba Rayvanny alionekana na Fahyvanny na walikuwa katika mahaba mazito kabisa hadi kukisi na vitu kama hivyo, lakini ndo hivyo Paula hasikii. Hili ni sikio la kufa, kwa sababu hata yeye mwenyewe amesema hata Watanzania, hata watu mbalimbali waongee nini kuhusiana na Rayvanny, lakini yeye ameshampenda Rayvanny na hatomwacha Rayvanny. Hayo ndiyo maneno ya mwanadada Paula ambayo aliposti sana moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Sasa watu wanasema itabidi mwanadada Paula akae na mtu aweze kumshauri kuhusiana na issue nzima, anaweza kumpenda mtu au anaweza kupenda pasipopendeka, kwa sababu wasanii ni watu ambao wanakutana na wanawake warembo kila kukicha, lakini pia ni watu ambao, na kwa mfano Rayvanny ndo hivi tena tayari alishakuwa na mke na nini, hivyo inakuwa ni ngumu sana kumsahau mke wake na kumove on. Basi watu wanaomba wamshauri sana mwanadada Paula aweze kupunguza ule upendo aliokuwa nao kwa Rayvanny, hata kama si vizuri, lakini kwa faida ya afya yake, kwa sababu mwishoni anaweza kuumia sana, anaweza kuumizwa sana na vitendo mbalimbali ambavyo ataweza kufanyiwa na Rayvanny siku za mbeleni, kwa sababu sasa hivi hata hawajatimiza mwaka mmoja, lakini tayari kuna vijimaneno tayari vimeanza, kuna vimatendo ambavyo Rayvanny ameanza kuvifanya, na hivi vitendo vinaonekana kabisa kumuumiza Paula, kwa sababu hili jambo la kutopostiwa tena ni jambo ambalo ni zito kidogo na ni jambo ambalo lipo sensitive kidogo. Basi hapo chini naomba uweze kutoa ushauri wako kuhusiana na issue nzima ya Paula kutopostiwa na Rayvanny. Jana Paula alimposti Rayvanny, lakini Rayvanny hakuichukua hiyo posti na wala kufanya chochote kuhusiana na hiyo posti ambayo alisifiwa na mwanadada Paula. Hapo chini naomba uweze kutoa ushauri wako kuhusiana na issue nzima. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Asante sana na nikutakie siku njema.